Sasa nikupeni historia ndogo ya waandishi wa vitabu vya maulidi. Ulama sira na tarikhi wanasema mtu wa mwanzo aliyeandika katika maandishi maulid kama kumsifu Mtume, hata masahaba walifanya katika wasfu wa kumsifu Mtume, ami yake Al-Abbas alifanya. Lakini tunasema kwa maana ya maulid kama kitabu tulichokisoma cha Sayyid Barzanji, bwana mtukufu wa daraja, alisifiwa sana katika kitabu hiki na wengineo waliomtangulia Sayyid Barzanji ni Ibn al-Jawzi Al-Hafidh, akafuatiwa na Ibn Dihya al-Kalbi Al-Hafidh, akafuatiwa na Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi Al-Hafidh, akafuatiwa na Ibn al-Jazari Al-Hafidh Imam al-Qurra, akafuatiwa na Al-Iraqi Al-Hafidh. Al-Iraqi tumemsikia hapa katika kijana alipokuja Kaghani akasema auradana Zainul Iraqi fi diwanihi maulid nabii. Ilikuwa ni Zainul Iraqi. Hawa wote ninaokutajia wana vitabu vya maulid, wameandika maulid. Title yao, cheo chao Al-Hafidh. Al-Hafidh katika mustalahu al-hadithi, ukipewa cheo hicho unaanza kuhifadhi hadithi 200,000 na kuendelea za Bwana Mtume Muhammad na athari zake.